Kwa Yesu Kristo utukufu na uweza una yeye milele na milele. Amen. Kwa unapokwenda kushuhudia, shuhudia kwa nguvu za Kristo. Sasa Yesu akwendaga mzima jehanamu kabisa. Alisubiri kwanza mwili kaacha duniani, roho yake kwa Baba, nafsi kabaki, akaenda na nafsi kwa funguo. Maana yake angeenda mzima mzima, sijui ingekuwaje. Sasa ingetafuta pa kutokea kwa Yesu akiwa kule chini, yeye huku duniani. Asubiri Yesu akipanda anarudi. Sasa ilienda nafsi. Wewe Mungu Baba yuko ndani yako, Mwana ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Shetani anakushindaje? Ni kwamba hauko serious. Mungu atusaidie sana tuweze kwenda kama anavyotaka. Baba, karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya ushuhudiaji. Amen. Katika kipengele cha nidhamu ya ushuhudiaji ni kipengele ambacho pia kinaangalia yani tulivyofundishwa zamani zile tukiwa kama vijana, ili tujulikane kwamba tumeokoka ni vile ambavyo tutakuwa tunaenda kushuhudia, kwa sababu ukienda kushuhudia utakutana na mambo mengi. Kwa hiyo kama maisha yako ni hovyo, utashushuliwa huko huko, kwa hiyo hutarudi tena. Bwana asaidie sana. Sasa kwa nini kanisa linakosa ushuhudiaji? Moja, lazima tujiangalie sisi wenyewe kwamba pengine maisha yetu na jamii iliyotuzunguka tumejichanganya. Amen. Yaani ukijiangalia umejichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umejichanganya kiasi ambacho unashindwa hata kumshuhudia mtu kitu chochote kinachohusiana na Yesu Kristo. Na mara nyingi sisi tunajikwaa katika maneno, uaminifu, hata katika vitu vya watu. Amen. Kuna mtumishi mmoja waga, nikisikiliza kitu huwa natafakari sana, na alisema maneno haya kwamba yani sisi watu tuliookoka tunazidiwa hata na uaminifu na watu ambao hawajaokoka. Amen. Lakini hii inatokana na dhambi za ai. Hebu sema ai. Unajua dhambi ya ai? Dhambi ya ai ni vile vijidude vidogo vidogo, yani kuficha ficha vitu. Amen. Kuficha ficha nini? Vitu ndio inaitwa dhambi ya ai. Sasa hii ndio inayotesa sana Wakristo. Mbweha wadogo wadogo ndio wanaoharibu mizabibu. Sasa maisha yetu yanakosa kuwa na ule uaminifu, kwa hiyo tunakosa ujasiri wa kuweza kumfikia mtu, kumwambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha. Lakini Yesu anabadilisha, mbona wewe hatujakuona ukibadilika katika eneo la usengenyaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona wewe hatujakuona ukibadilika katika eneo la hasira?
Mbona una hasira mpaka unatetemeka? Yaani ukikasirika mpaka unatetemeka. Mbona bado una kisasi? Mbona haumalizi mambo? Unajua yule ambaye unagombana naye, yule ambaye unagombana naye kwa jambo lolote, hata kama ni la haki, siku ya siku akaamua kuokoka kwa sababu tu una historia ya uligombana naye, hawezi kuja kuabudu kwenye kanisa uliloko wewe. Sijui kuna mtu amenielewa? Yaani hawezi kuja kuabudu kwenye hilo kanisa kwa sababu tu uligombana naye, ulitukana naye. Kwa hiyo wewe utakuwa kinyago fulani ambacho kimesimama kwa ajili ya kuwazuia watu hilo kanisa. Kwa anaangalia waabuduo pale, fulani anaabudu pale, hapo siendi, hapo siendi. Mungu atusaidie sana. Unajua Yesu kuna saa alisema ukipigwa shavu hili geuza na shavu lingine. Mimi hiyo ilikuwaga ngumu kwanza kwanza wakati naokoka. Nipigwe kibao alafu nigeuze tena shavu jingine nipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kukubali kufinyangika kwa Yesu, kufinyangwa barabara, nilikuwa mtu wa kisasi, nikikwambia utaona, utaona tu. Yaani lazima utaona. Nakumbuka jana kabla sijaokoka nimetoka kumwambia mtu utaona. Na wakati niko katika plani ya kuweza kulipa kisasi kwake, kesho yake naokoka. Nakutana na Yesu ananitengeneza. Nakumbuka mafundisho ya kwanza yalikuwa ni mafundisho ya msamaha. Msipowasamehe watu makosa yenu, hata Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Nikamfuata yule mtu nikamwambia, sasa nimekusamehe, sina kisasi juu yako tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ilikuwa nikikwambia utaona, na timu yangu tuna kundi tunakiita G7. Wawili washakufa, wawili wamekufa. Wawili wamekufa, watano wamebaki, mmoja kaokoka ni Stefano, wanne bado ndio tunapambana nao. Ndugu yangu, utaona, utaona tu. Kuna yale magunia ya zamani yale ya pamba yale yanaitwa makamvoi yale. Makubwa sana. Mama Samu, mnaweza mkaingia watatu kwa yale magunia. Sasa tukienda sisi tunakuvalisha vap. Alafu kama vile tuna utapigwa mpaka uhangaike kulivua, umepigika barabara. Alafu kwenye ile pembe lina kamba. Kwa hiyo tukiacha umesha kupiga umenyooka vizuri mbio. Alafu na ile kamba tunaivuta. Tukishaivuta ile kamba tumechukua gunia letu tunaondoka nalo. Mungu atusaidie sana. Kisasi. Mungu atusaidie sana. Katika maisha ya wokovu nimedhulumiwa pesa nyingi sana. Sikuwahi kwenda kumshtaki mtu, lakini Mungu amenirudishia pesa nyingi sana. Katika maisha ya wokovu nimesema maneno mabaya sana, lakini sikuwahi kulipa neno baya kwa mtu yoyote yule, kwa sababu najua huyu mtu kuna siku ataokoka, atakuja Calvary. Haleluya. Kwa ninaishi katika maisha ya kujizuia kwa sababu ya Kristo, ili ushuhuda wangu uwe na maana. Kinachonihubiri mimi si kujiita tu, kinachonihubiri ni vile ninavyotenda, ninavyotembea. Mungu awasaidie sana. Haleluya.
Kwa hiyo tuishi kama watu wa nuru, tusiishi kama watu wa gizani. Tusiwe kwazo kwa watu wengine. Tuangalie maneno tunayotamka, je, yana chumvi? Wamama, maneno mnayozungumza huko kwenye vikoba vyenu, kwenye vibati vyenu mnapokusanyika, je, yanaleta ushuhuda ya kuwafanya wale watu kwenye kile kibati au kile kikoba waokoke? Au maneno yenu ni zaidi hata ya mataifa? Hey, kwani msiponipa leo mtajua kwamba mimi ni nani? Sio mnatufanya wajinga sana. Wewe, haiwezekani, sijui kimepanda kimeshuka, nyinyi wenyewe ndio nyinyi wajinga kabisa. Umeokoka, acha Yesu akutetee. Pige Bwana Yesu makofi. Mke wangu anacheza hivyo vikoba. Kuna siku akanishuhudia akasema, bwana, nimeenda nimetaka mkopo, wakagoma, wakainuka maneno maneno, lakini Mungu akainua watu wakanitetea, nikapata mkopo. Ila yeye hakuzungumza. Yeye hakufanyaje? Sasa je, wale ambao wamemzunguka wanaiga nini kutoka kwake? Wanaiga hekima ya Mungu iliyokuwa kwake. Pigie Bwana Yesu makofi. Unapopitwa kwenye maji, kwenye safa ya maji, ndio unakunja kanga kabisa, unasikibwegwe kabisa kwamba mtaona. Wapendwa, usiwe sababu ya kuwazuia watu wasiingie kwa Yesu. Amen. Vumilia, ukipigwa shavu hili geuza na lingine. Anayekunyang'anya kanzu mpe na joho, potelea kando. Amen. Sasa wewe, kuna maandiko Yesu anasema, zaeni matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mnalomuomba Baba kwa jina langu apate kuwapa. Matunda. Yesu anataka nini? Matunda. Usemi wako uendane na Kristo. Sio tunadanganyana tu hapa, umeokoka, huko mtaani umechafuka balaa. Lakini Yesu anasema hivi, watakapowanenea maneno mabaya kwa ajili yangu, maneno ya uongo mabaya kwa ajili yangu, basi mtukuze. Maneno ya uongo mabaya, maana yapo, lazima unenewe mabaya, lakini kwa uongo, kwa hila. Hayo Yesu anasema furahini. Maana karakta, dhamiri yako ya ndani na kushuhudia kwamba hili jambo si kweli. Kwa hiyo una ujasiri wa kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Lakini dhamiri yako ya ndani inakushuhudia kwamba wewe ni mbea, msengenyaji, mgonganisho wa wanaume za watu, wake za watu. Dhamiri yako yenyewe inakushuhudia kwamba unavunja ndoa za watu. Unafikiri kuna mtu ataokoka atakuja kwenye hilo kanisa lenu? Kanisa linalovunja ndoa za watu? Hakuna. Na kisha unachokifanya, usikifanye kitu kwa ajili ya maslahi yako binafsi tu. Fanya kitu kwa ajili ya maslahi ya mwili wa Kristo. Amen. Oh, mimi namwambia Yesu namna hii, kama itatokea nitafanya kitu ambacho kitaufanya mwili wako upasuke, sina sababu ya kuendelea kuishi. Yaani itokee mimi nifanye kitu ambacho kitafanya mtu ama kanisa ligawanyike, liache yani kanisa ushuhuda uharibike. Ni bora Yesu tu kanichukua nikaenda nikapumzika zangu huko. Ina faida gani? Sasa maana ni kwamba vitu vingine utakiwa uvifanye kwa ajili ya maslahi yako. Fanya vitu kwa ajili ya maslahi ya mwili wa Kristo, kwamba hapa nitakapotamka haya maneno, hao watu wataelewaje Kristo? Nitakapopigana hapa, hao watu wataelewaje Kristo? Bwana asifiwe sana. Sijui jana, sijui ni lini, wakati niko katika chumba, Kuna kibaka akaja, jamaa yetu anaitwa George. Sasa akafungua dirisha, mimi namwangalia. Sasa nikaangalia kitu ili nimgonge ule mkono nikakosa. Pale pale nikasema kwamba hapa ningekuwa na panga ningemkata huu mkono huu. Sasa nikaangalia nikakuta hamna. Baadaye akaniona nikamkimbiza. Sasa baadaye nikarudi nikafikiria nikasema sasa kama ningemkata mkono kweli ni mwizi, ningemkata mkono jamii ingenielewaje kama mchungaji? Unaona? Lazima urudishe gari reverse kidogo. Upime, upimanye. Jamani, fanyeni vitu kwa, yani vitu vingine tuvifanye kwa ajili ya Kristo. Tusifanye kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sasa nikasema huyu siku ingine nitatafuta kamba. Mkono ule ukiingia tu na ufunga na ubana, alafu na ufunga mahali, alafu tuimbe mapambio, watu waje, abebwe juu juu apelekwe kunakohusika. Mungu atusaidie sana. Mwizi huyo, mwizi huyo. Jamani, tufanyeni vitu kwa ajili ya maslahi ya nani? Ya Kristo. Na kama kuna jambo lolote ambalo Mungu analiruhusu, basi aliruhusu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niweke sawa mahali fulani, maana kuna vitu vingine mtu anaweza akavisikia akavichukua vikawa vibaya kwake. Mtumishi ametoa ushuhuda kwamba ameoa mke asiye okoka. Amen. Huo ni ufunuo wake. Huo ni ufunuo wake. Sio ukaiga wewe. Amen. Mimi nimemwelewa nguvu ya kubadilisha. Sawa. Sasa unaenda kuoa, unafungishwa ndoa msikitini au K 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 nyingi. Amen. Ndoa ni swala lako. Ndoa ni msala wako. Sawa? Ndoa ni nini? Msala wako. Ukiweza kumbadilisha akaokoka, akaya tukambatiza, tunakuozesha. Mtakutana nacho huko, mtajua nyinyi wenyewe. Amen. Mtajua nyinyi wenyewe huko mbele ya safari. Lakini uchukue tu mpagani uishi naye huko, useme kwamba naiga vile, wewe nitakutoa mlango utaona ule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana kuna watu wanajua kuchuja ngamia alafu wanachuja nini? Mbwa anameza ngamia. Yaani wanatega tu. Yaani wanatega, wakipata pa ukanyagia, si ilisemwa? Wewe haijasemwa hiyo. Vijana, Bwana asifiwe. Tule tukamtolee Mungu sadaka. Tukamtolee Mungu sadaka. Karibuni praise. Tumtolee Mungu sadaka. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anataka watu wakamzalie matunda. Inasikitisha sana kuona kwamba tuna watu ambao tangu Januari mpaka Disemba hawashuhudii. Na watu, nilikuwa nawaambia wanafunzi wa sekondari hivi, yaani mimi kwa zama hizi hata sisikii kwamba pale sekondari kuna mchungaji, kuna nini. Hamna, wote wamekumbatia wokovu wao. Hamna anayeshuhudia mwanafunzi mwenzake, hamna mwalimu anayeshuhudia walimu wenzake, hamna mfanyabiashara anayeshuhudia wafanyabiashara wenzake, hamna jirani anayeshuhudia jirani wenzake. Hakuna. Watu wamenyamaza na wokovu wao kwa sababu maisha yao hayana ushuhuda mzuri. Mungu awasaidie sana. Ndio sasa unatupiga changala macho tu. Muda wa kazi unasoma Biblia. Unatudanganya. Yaani wewe unatudanganya tu. Yaani unatudanganya. My friend, unatudanganya. Si hataki kudanganywa. Mungu awasaidie sana. Twende tukamtolee Bwana sadaka. Haleluya. Kesho naomba tuwahi kabisa, tuwahi kabisa.
Tutafupisha sifa, lakini pia tutataka tumwombe Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutupa, yani tuwe na ule uamsho wa kufanyaje? Kushuhudia injili ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa sababu kwenye kushuhudia jamani, kuna kufunguliwa milango. Mimi nimeona jamani, nimeona. Haleluya. Kipindi sio mchungaji kwa toka huku na huko tunashuhudia. Ukipata jambo fulani, hata mke mwema Mungu alinipa kwa sababu ya kushuhudia injili. Pigie Bwana Yesu makofi. Na wakati naomba mke, hatua za mwisho Mungu ananifunulia, naota ndoto mke wangu ananikimbiza na panga. Nikasema, mwanamke anayenikimbiza na panga huyu sioi. Naenda kumwambia mchungaji mmoja niliyemshirikisha, naambia we, huyo ndiye mwenyewe atakufukuza uende ukahubiri neno. Haleluya. Kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ananifukuza siendi mahali, akanizuia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukamtolee Bwana sadaka zetu. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya muda ambao tunakuja kutolea. Tunaomba ukazitakabali sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni praise kwa pambia.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Za nani?
Amen,